Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu nyote mulioko diaspora na ndugu zangu nyote mulioko Mombasa County. Leo siku ya Ijumaa, wallahi ni jambo la kusikitisha kwa gavana kutembelea shule mbili ndani ya Mombasa zilizofanya vizuri, lakini tumepiga tathmini, skuli nyingi ndani ya Mombasa County zimefail. Kwa mfano Serani Secondary School, Hamisi, Mbaraki Girls. Sasa gavana watembelea shule hizi mbili zilizofanya vizuri, lakini nyingi zimefeli mpaka Likoni. Sasa elimu hii munayoitoa ndani ya Mombasa ni elimu gani ama ni show gani? Kumaanisha wale waliofeli hawapendezi kwa jamii. Lakini shule mbili ambazo zimepita tutakuwa na gavana wenda ajipendekeza kwa zile shule, Sheikh Abdallah Faris sijui nini, lakini hizi Hamisi, Serani, Mbaraki Girls, gavana uko wapi? Haya ndio sisi tunakwambia gavana umefeli, kwa sababu leo kama Likoni pia imefeli. Hizi zote zimefeli ya Mbaraki, Hamisi zimefeli. Gavana hujatuelezea matatizo nini, kwa sababu ungelitembelea zile shule kuketi na walimu. Sasa una matatizo hii Mombasa, kuna matatizo hizi shule, kwa sababu ndio twasema hizi shule, fanyeni tathmini nyinyi wananchi, shule na wine and spirit ndani ya Mombasa nzipi nyingi? Haya ndio nawaambia, kwa sababu huwezi wewe kusomesha mtoto vilevi vimejaa, maboksi ya migoka yamejaa. Gavana waisema wewe wahitaji pesa zitibu wale walio wewe unavyodai walio wagonjwa wapelekwe rehabilitation, hizi pesa sasa watoto watapita wapi? Kama vilevi vimezunguka mashule, vilevi viko karibu na mashule, gavana huyaona wewe wahitaji pesa, wavile tutapata elimu mzuri kutoka wapi? Na hizi pesa zinazosomesha watoto ni haramu hizi pesa. Kama hizi pesa ndizo ambazo kwa sitegemea ulipie karo. Sasa gavana, mimi nakushangaa, shule zilizofeli ndani ya Mombasa ni nyingi mno, tena skuli ambazo likuwako zimeaminika ndani ya Mombasa zazalisha, leo zimerudi nyuma. Ndugu zanguni, aibu kwa gavana wa Mombasa na waziri wa Mombasa County. Na haya alikuwa tukimwambia sisi Bwana Mbarale, hakutakuwa na mazao yoyote ndani ya Mombasa County. Ni aibu kama leo Serani ya piga Hamisi, Mbaraki Girls, gavana tembelea mashule yaliyopasi ambayo kuwa ni mbili hizi. Hawa walioanguka tuwapeleke wapi? Wakauze migoka na wine and spirit. Hii ndiyo kadhia tulionao ndani ya Mombasa. Aibu sana kwa gavana wa Mombasa. Kitu chengine ndugu zanguni, tulimkejeli sana watu katika mtandao Bwana Ali Menza Mbogo, lakini Ali Menza Mbogo yuko sawa, kwa sababu alituambia basari za MCA 300 zimekunwa maji kweli, zile zimeraruliwa. Basari zinazotoka ambazo anazodai yeye basari za watoto takriban 4,000 ama 40,000 waliosema yeye governor ni urongo, kwa sababu kama basari zatolewa katika shule za hapa kwetu Mombasa, mtoto wako kama soma bara hatapata basari, kwa sababu ile shule iliyopata basari ni kulingana na watoto wao. Sasa wewe kama mtoto asoma Kilifi, asoma Kwale, hatapata basari, na mama mzazi wake yapiga kura ndani ya Mombasa County. Huoni yuadaa watu huyu governor wa Mombasa? Huku ni kuhadaa wananchi, kwa sababu wanavyodai wanaendeleza mashule. Mashule waendeleza vipi na shule feli hizi za Mombasa? Zimefeli governor. Mimi nawaambia ndugu zanguni, viongozi pesa wanazopewa za CDF zinahudumia mashule. Leo naambia ni mbunge gani ambaye yuenda ashawahi kukaa na walimu angalau miezi mitatu wanakaa na walimu kujua performance ya watoto? Ni mbunge gani? Hamna. Wabunge kazi yao wao kutoa pesa za basari, hawataki kujua elimu, utasoma usisome, shauri yako. Sasa hapa lazima kuna feli, lakini angalieni kule bara, mbunge hamalizi miezi 6 ama 5 yuaketi na walimu kujua shule iendelea vipi, kuna matatizo gani. Wabunge hapa kwa wapi? Ndio juzi nakaa Majengo na vijana wa Majengo na ndugu yangu Jiwe, Wananiambia Mombasa nini, Mvita tumefeli mno. Mvita tumefeli mno, hatuna kiongozi. Kwa nini? Na nyinyi mlikuwa mkila mabiriani kwa pochi nene. Mlikuwa mkila biriani nyinyi kwa pochi nene. Kulikuwa kuna viongozi ndani ya Mvita ambao wanahitaji uongozi wafanikishe malengo ya vijana. Kina Murshid, kina Shalo, mkawakataa. Sasa huyu mnayemtaka nyinyi skauti awapeleka wapi? Viongozi walikuwa kwa kikweli kweli wasomi, kina Shalo, kina Murshid. Murshid alikuwa kwa pale msomi, Shalo yuko pale msomi, mkamkataa. Leo mwalia, mlikuwa kwa mkipikiwa mapilao. Mwaingizwa Ijumaa kama leo mwenda kula mapilao. Sasa mapilao ya wafika hapa. Uongozi si kiongozi. Kiongozi gani? Kiongozi kuzungumza mwenyewe azungumza kama anashikwa na ugonjwa wa watoto. Nyinyi mko wapi ndugu zangu ni wa Mvita? Hasara miaka 5 nimewaambia watu wa Mvita. Tabu sana mko nayo. Lakini mimi nawaambia ndugu zanguni. Tena nawaambia tena ndugu zanguni. Leo watu wanapata shida na passport ndani ya Mombasa. Leo passport inayopatikana ni ya mgonjwa peke yake. Yasemekana hakuna vitabu. Bwana Kithure Kindiki, tuambie ukweli. Kama serikali ni jambo limewashinda, waambie wananchi, maana wananchi wengi wa Mombasa wanaenda Eldoret kutafuta nini? Pasipoti. Wananchi wa Mombasa wanataabika na passport, wanaenda wapi? Eldoret. Watu huko jengeni magesti mengi sana Eldoret. Leo kama vitabu hakuna, serikali yashindwa kumhudumikia mwananchi. Hii ni aibu kwa serikali bosi. Kwa hiyo passport ndio jambo muhimu kwa mwananchi kwenda kujitafutia ajira. Kama hapa kwetu serikali imeshindwa kumpatia ajira mwananchi, mwananchi ananunua passport ajitafutia kazi nje, pia serikali imeshindwa. Hii si aibu kwa serikali jamani? Kwa hiyo tunawaambia Bwana Kithure Kindiki, tunahitaji passport. Leo passport watu wako takriban miaka 5, 3. Uhuru na kazi hawapati passport, vitabu hakuna. Bwana Kithure Kindiki, nini shida? Vitabu hakuna. Nini? Serikali yashindwa kudumikia wananchi wake? Hii kazi imekushinda Bwana Kithure Kindiki? Lazima tusemeni ukweli. Kitu cha mwisho, nimezungumza na ndugu zangu wa Lamu wengi sana. Ndugu zangu wa Lamu wananiuliza, Profesa Naaman, muulize bwana gavana wa Lamu na sultani wa Lamu, waziri wa ardhi ndani ya Lamu ni nani? Ndio wananchi wa Lamu wanalia na masala ya ardhi. Waziri wa ardhi ndani ya Lamu ni nani? Ukipata jibu tutazungumza bro. Sasa na mimi nauliza wananchi wa Lamu, waziri wa ardhi ndani ya Lamu ni nani? Kitu cha pili wakaniuliza budget ya Timamy na budget ya Faimu ipi kubwa? Tunataka kujua. Maka wengine wanasema budget ya Faimu ilikuwa ndogo katika bunge la Lamu, budget ya Timamy ni kubwa mno. Sasa hii ukweli uko wapi? Tunataka tujue wapambe wa Timamy na wapambe wa Faimu, tuambieni ukweli, kwa sababu leo watu wanalia Lamu, hata hospitali hakuna vitu vinavyomhudumia mwananchi. Operation, sijui mambo ya kupiga picha hamna. Hii vipi jamani bwana Timamy? Lazima wananchi wapate huduma karibu bosi. Leo kama wananchi wa Lamu wanapata tabu na wewe ndio governor, tunaona tu kirumbizi tu. Hii vipi bosi? Kitu chengine ndugu zanguni, Lamu kuna matatizo. Lamu kuna matatizo makubwa. Napigiwa na mzee wangu wa Lamu, ni ustadhi kule, anaambia profesa, tuna matatizo, na kama hatutajifunga kibwebwe ndani ya Lamu, hii Lamu itakuwa wata nusu kwa nusu, tutabaki labda kiti kimoja tu cha mwananchi ndani ya Lamu. Nikamwambia kwani? Anaambia watu hawataki kukata kura, watu vijana wanasumbuliwa kuchukua vitambulisho. Namwambia mko na sultani, mko na viongozi kina Timamy, mko na viongozi kina Ruweida, ambaye anajikakamua ni dada yetu tu Senator Shakila. Hawa wengine wako wapi? Mioyo yao inkufa? Anaambia itabidi hawa watu wazunguliwe bosi. Anaambia watu wabaidi wazunguliwe, ama tumwite Jango Bakari Bunu watupe kisomo.
Namwambia basi jango nitamwambia mimi. Ndugu zangu, ni swala la kusikitisha kwa waziri wa transport wa Mombasa County. Tumemnukuu MCA wa Kongowea akisema barabara sahihi ndani ya Mombasa haziwezi kukarabatiwa, department hii haina pesa. Swala la hapa ndugu yangu Dan Manyala, yale yote ulikuwa ukiyafanya bwana Dan Manyala, ulikuwa kumbe tufanya PR, hamna pesa department yako, kulingana na kauli ya MCA wa wapi, wa Kongowea. Department yako bwana Dan Manyala haina pesa ya kukarabati hizi barabara. Hata barabara ya kwake Kongowea haijatengezwa kwa sababu department hii haina pesa. Dan Manyala, tuliwahi kuzungumza na wewe ukatuambia baada ya mvua kupusa zitakarabatiwa. Sasa alikuwa kwa tuadaa sisi wananchi wa Jomvu, wananchi wa Kongowea, wananchi wa Mshomoroni, ulikuwa unawahadaa eh? Ndio nikawaambia jamani, Dan Manyala, tupe ukweli wa hizi barabara ni mbovu. Lakini wapi? Na kitu chengine cha kusikitisha, ndani ya Kongowea kuna dispensary. Dispensary ile ardhi ni ya mtu. Leo kuna huenda ile ardhi ikauzwa. Ardhi dispensary ile kwa karibu na soko la Kongowea. County government, hebu tuambieni bwana Amado kwamba hii ni vipi bosi wananchi. Kitu cha mwisho ndugu zanguni ni kwamba tunaona wananchi wananiuliza, yule seneta alikuwa akitoa viazi kilo 10 10, yule seneta alikuwa akitoa samaki kilo 3 3, mbona ameingia mitini profesa ajita mama haki? Namwambia haki ndio ile mlioipata viazi kilo 10 10, viazi kilo 10 10 mkipata na samaki kilo 3 3. Sasa mfuko umpungua pengine. Kwa hiyo mfuateni. Twampata wapi? Naambia sijui. Kwa hiyo hatari kubwa kwa viongozi tulionao ndani ya Mombasa, kutojali elimu. Viongozi kutojali elimu. Mimi nampongeza Mheshimiwa Idris. Idris yuko chini ya maji. Meja Idris nampongeza sana, yuko chini ya maji, amesaidia vijana takriban 10 kwa upande wa shule. Pongezi sana bwana Idris, Meja Idris. Mwingine ambaye nampongeza ni bwana Karisa Nzai. Sitataja idadi yake aliyosaidia vijana kwenda shule. Bwana Karisa Nzai, pongezi sana. Na mimi nawaambia manifesto ya gavana wa Mombasa, ma MCA hawajaleta msukumo, kwa sababu manifesto ambayo najua ingefanikisha malengo ya mkazi wa Mombasa County ni manifesto ya Hassan Sarai. Manifesto ya Hassan Sarai ya upande wa elimu ingelitoa elimu bora, lakini watu wakamkataa Hassan Sarai. Lakini Hassan Sarai ndio alikuwa na manifesto kikweli kweli ndani ya Mombasa, lakini watu wakapikwa kama pilau ndani ya Mombasa. Lakini Hassan Sarai ndiye angayeleta mafanikio ndani ya Mombasa. Mkadaiwa na shilingi 2 3, leo mwalia. Leo mwalia, mwaletewa kina Mbosso. Aibu sana kwa wakazi wa Mombasa. Ilmu imerudi nyuma sana ndani ya Mombasa. Leo kama Serani imeanguka, Hamisi imeanguka, Likoni, mbunge wa Likoni mwenyewe waka Kilifi County atajali elimu ya Likoni? Kama Mishi Mboko waka Kilifi County atajali nyinyi wananchi wa Likoni? Alafu mwalalamika watu wa Likoni. Jamani, shukran sana.